Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Ni habari njema sana kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club. Habari ya kuhusiana na Aishi Manula ambaye alipata majeraha kwa muda mrefu na sasa hali yake imekuwa nzuri na ametangazwa rasmi kuwa Aishi Manula ataweza kuhusika katika mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi wafalme kutokea huko nchini Misri, mechi ambayo inatarajiwa kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 12 jioni. Hapo ndipo wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kushuka dimbani kwenda kuikabili timu ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Je, itakuwaje? Wekundu wa Msimbazi Simba, mwanahabari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi kuhusiana na mchezaji huyu, golikipa huyu mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa nambari 1, golikipa Tanzania wani Aishi Manula ambaye alipata majeraha kwa muda mrefu na kukaa nje kwa muda mrefu pasipo kuhusika katika mechi yoyote. Sasa hali yake imezidi kuwa nzuri kweli kweli na kufurahisha. Sasa uongozi wa Simba umeamua kumtangaza Aishi Manula kuwa ataenda kuhusika katika mchezo huo wa Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ni muhimu sana na mchezo ambao ni mkubwa sana ambao unasubiriwa kutizamwa na mabilioni ya watu Afrika nzima mpaka huko Ulaya huko. Mechi hii ya African Football League, mechi ambayo ni muhimu sana ambayo inasubiriwa na watu wengi sana ili waweze kuitizama. Aishi Manula, mashabiki wengi wa Simba Sport Club walimumiss kweli kweli, ni kutokana na kiwango chake kilivyo kizuri. Golikipa huyu anapokuwa golini na anapokuwa kidaka, basi mashabiki roho zao zinakuwa na amani kabisa, wanakuwa na furaha. Sasa kipenzi chao Aishi Manula ameshakwisha kurejea, hali yake ni nzuri kweli kweli, inafurahisha, hali yake imependeza kweli kweli, na hii ameendelea kufanya mazoezi mfululizo ya kuendelea kuviweka viungo vyake vikae vizuri, maana alifanyia upasuaji, lakini sasa hali yake imeshakuwa nzuri kabisa na imeshakuwa fiti. Amekuwa akifanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, na yeye pia alimisi kweli michezo mbalimbali, kwa sababu kukaa muda nje muda mrefu lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo hata yeye amejisikia furaha kubwa sana kuona anaenda kurejea tena katika mchezo, na anarejea anaenda kukutana na timu ngumu. Ni mechi ngumu, Al Ahly dhidi ya Simba sio mechi rahisi hata kidogo. Hata mwanahabari Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hata yeye katika mahojiano yake na waandishi wa habari, yeye mwenyewe alikiri na kusema tunaenda kucheza mechi ngumu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, lakini pia mashabiki tunaomba mjitokeze kwa wingi sana siku hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa, maana mchezaji anapokuwa akicheza na akisikia makelele na mavaibu ya mashabiki, basi hata mchezaji anakuwa na ile mudi na hamu kubwa ya kuendelea kucheza mpira na kuendelea kuzitikisa nyavu kweli kweli. Kwa hiyo Ahmed Ally amewaomba mashabiki wa Simba Sport Club wajitokeze kwa wingi sana siku hiyo ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii itaenda kuchezeka mnamo saa 12 jioni. Mechi muhimu sana, mechi ambayo inasubiriwa na mamia na mabilioni ya watu ili waweze kuitazama. Ni furaha kubwa na ni habari njema kumuona Aishi Manula akirejea tena katika hali yake ya kama kawaida ya hapo mwanzo alivyokuwa akifanya. Ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, na ndio maana mpaka akapewa jina la Tanzania One, kwa sababu ni golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu ambaye hana matepere hata kidogo, ana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo Aishi Manula atakuwepo siku hiyo kama kawaida, akifanya manyonjo yake, akidaka mipira ya Al Ahly kutokea huko nchini Misri. Labda yatokee mabadiliko mengine tena, lakini yeye ameshakwisha kutangazwa siku hiyo atakuwepo. Ngoja tuone, kwa sababu bado siku zimebakia chache, na kama yakitokea mabadiliko kuwa hatadaka yeye, sisi tupo tayari kukujuza kama mabadiliko yametokea au la. Aishi Manula kama kawaida kwenye mzigo atakuwepo kudaka mipira isiyowezwa hata kudakwa.
Ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana. Unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.